Tayib. Vile vile mwanamke akivaa mwanamke vazi hili vizuri sana, kila kitu kimetimia 100 juu ya 100, pana zuri, limemfunika, limemjaa, halina picha, lakini akalifukiza kwanza udi na haludi pamoja na muattara pamoja na mukhallata, akafukiza, kisha ndo akatoka akavaa katika Ramadhani kama hii, na mimi nakwenda msikitini kuswali, lo, haramu vile vile. Sikavaa nguo nzuri, imemuenea vizuri, ina kila sifa ya hijabu, sawa, juu mpaka chini kajifunika, lakini kaifukiza. Kafanya nini? Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema ayyuma mraa, enyi mwanamke yeyote yule, ista'tarat, akajitia uturi, famarrat ala qaumin, akapita mbele ya watu, kama hapa akapita pale, liyajidu riha, watu wakavuta ile harufu. Unajua Sheikh, watu wengine wana maradhi Ehe.
makubwa.
Akisikia ile harufu
Nao wapo.
Tumeelewana eh? Anapandisha mtu. Nadhani mnanielewa. Anakuwa anatafuta namna gani? Nini tena? Hadithi hii ni hadithi ya Imam Ahmad. Akapita mtu kama huyu, isipokuwa Mtume akasema mwanamke huyu anakuwa kazini. Kafanya nini? Kazini. Sio kazini kuna kufanya kazi. Kafanya zinaa. Atakayejipamba akajitia uturi akatoka akaenda msikitini, basi anakuwa kazini mtu kama huyu. Siku moja Abu Hurairah radhiallahu anhu, Abu Hurairah alikutana na mwanamke kama huyu anakuja msikitini. Akamwambia, aina turidina ya amatallah, mwanamke dadangu unakwenda wapi eh? Kapitana na mwanamke Abu Hurairah, yule mwanamke kajifukiza uturi anakwenda msikitini. Abu Hurairah akamuuliza, unakwenda wapi mama? Akamwambia, nakwenda msikitini. Na ndugu zangu, nakwenda wapi? Sio watu wa kileo, nakwenda kwenye kitchen party, nakwenda kwenye harusi, nakwenda kwenye nakwenda msikitini. Kasema nini? Kasema Abu Hurairah. Akamwambia rudi nyumbani. Mtume kasema mwanamke yote ambaye kwamba atajifukiza anakwenda msikitini, basi lam yakbalu Allahu azza jalla salatan hatta tarji'a, Mwenyezi Mungu hatoikubali sala yake mpaka ataporudi. Fatakhtasila minhu ghusluha min aljanaba, ende akakoge josho kama anapokoga janaba.
Allahu Akbar. Takbir.
Tumeelewana? Lakini kwa nini akamwambia akoge janaba? Kwa sababu kwani kafanya zinaa ya fi'li? Hapana, ili itoke ile harufu.
Aiwa, ndo mafuhumu yake.
Ehe, wanasema naam. Wa inma umirat bil ghusli litadhhaba raiha at-tayyib, ile harufu nzuri itoke. Tumalize.